Mnajua nini? Erick Omondi akikuja baadaye aseme ati alikuwa na chase clout, ati hii story ye kuachana na demu yake ni uongo, mjue ni uongo. Situation ya hawa si ni ukweli, na hii ni kitu mimi nimekuwa nikiwaambia. Nakumbuka nilifanya video ingine because nilisema Erick Omondi, wewe ni mtu mzuri, unajua umesaidia watu huku nje nini nini. Kama uko na shida pale kwa nyumba tuambie, kuna watu hata watano mafamily counselors wanaweza volunteer wawa counsel, because ushaona ile watu, unajua mimi tunaongeanga kitu moja, tunasema kitu yote iko kwa public, lazima tutaiongea kwa public. Ndoa yao iko kwa public, mtoto wao iko kwa public. Hiyo ni kitu naambianga watu, usiwahi leta mapenzi kwa public. Hata kama umeleta mapenzi kwa public, usiwahi leta mtoto kwa public. But hiyo si point yangu, hiyo ni shida yao. So tuendelee na story. Erick Omondi akikuja aseme ili kwa clout, jueni ni uongo. Wale watu wako na shida ya ukweli. Hata hiyo Dubai ilikuanga tu yani kujaribu kwenda ku salvage mambo mbili tatu. Hiyo Dubai ilikuwa wamejaribu wapande wa salvage lakini imekataa. Imekataa. Because ule Natalie Githinji anaitwanga Natalie, ule alisema pendi reggae na anakaa dem wa reggae. Unajua kuna ule dem ukimwangalia amekonda ni petite, lakini mwili yake inakaa petite. Tuongeeni tu kweli. Kuna ule dem tukisema huyu dem ni petite, hata ukiangalia mwili yake ni mkonda, lakini mwili na hiyo sura, yani unajua pia unaweza pata dem amenona, lakini sura yake inakaa dem amenona, like mwili yake na sura inapelekana, hata smile, kila kitu, yani unaweza jua tu dem ni mnono na ako hivyo, hajameza madawa. Lakini to be sincere, nilisema hii kitu Erick Omondi ungesema, because Erick Omondi you're one guy, umesaidia watu wengi. Tukikuwa honest, umesaidia watu wengi sana. Watu wawili ma counselors wangevolunteer wakusaidie kwa ndoa yako, hata kama wewe ndio uko na shida wangekusaidia. Because tukiangalia tu bro, kuna ile kukonda ingine, huyu dem Erick Omondi amekonda, aya hapana, hiyo mimi nakataa. Unajua hata kuna madem, wacha niwaambie, point mzuri ni mnajua wale mamodel wanatembeanga kwa runway, mamodel wa PDG pale kwa runway wanakuanga wanatembea, but ukiangalia mwili zao ni ukweli mwili zile zimekonda, yani ukiangalia na sura. Mimi nakwambia kwanza niliona huyu dem Eric akinwa hapa, ukiangalia makwapa vile imekonda, hiyo hapana, hiyo ni stress. Mimi nikasema unajua watu wako na magonjwa. Hata Natalie alisema sijui anaumwa na ugonjwa gani hizo, si ugonjwa mbaya mbaya, unajua. Lakini hii ingine yani hata unaweza pata huyu dem ako na stress. Mimi nakumbuka nikiangalia huyu dem vile alikuanga mashallah, huyu dem alikuwa anakaa PDG, ukiangalia hata video zingine zake, Hata unajua ya, mimi hiyo sikubali. Na mimi hata hawa wakisema tu oh, walikuwa na chase clout, hiyo ni uongo. Hakuna clout ilikuwa inachesiwa. Kasichana kalikuwa kameathirika vibaya sana. It is very sad. Na ndo mimi nataka kuadvise mwanadada. Najua nataka kumadvise tu vizuri kipindi, je, umefanya the right thing. Because at the end of the day peace yako na health yako ina matter. Uko na mtoto. Uko na mtoto unafaa kuwa serious because tukiongea ukweli Eric pia akaangi mtu stable. Akaangi mtu tu hivi, mtu mwanaume sasa atakwambia ni hivi na hivi, mwanaume anarukaruka huku tu, ako tu kishebe tu kila mahali. Najua akaangi mtu mgumu. Unaona, tukisema tu kweli Eric akaangi mtu mgumu. Unaona, so mimi nafurahi sana mwanadada hapo ame make decision mzuri. Najua sikatai Eric ni msee mpoa, msiseme sijasema hivyo, ni mtu mzuri, lakini kuna watu tu wako meant kukaa kwa nyumba na msichana, kukuwa husband, najua kukuwa father figure, ni macomedian tu till they die. Unajua kuna watu ni macomedian hadi kwa real life. Ni macomedian hadi kwa real life, ni macomedian. Yaani najua kuna watu tu wako hivyo. Najua kuna watu tu wako hivyo. Watu tu yani, because hata ukiangalia tu character ya Erick Omondi, anakuanga tu mtu bla blue bla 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 blue. So mimi Mi na support huyu msichana. Umejaribu kuvumilia hapa sana. Hapo umejaribu, huyu dem amejaribu bana. Huyu dem amejaribu. Kama kuna watu wamejaribu, huyu dem amejaribu. Najua nakwambia sahi it's time to rest. Pumzika mama, umetry. You've tried your best. Lakini kitu the cow has refused. Mnakumbuka hiyo advertisement, the cow has refused. Hii naye imekataa. Ushasikia zile vitu zimekataa. Hii ya Eric na Lynne imekataa. Because hey, bana, huyu dem amekonda hadi eh? Huyu dem unaweza fikiri ukimkutana hivi unaweza fikiri ni wale watu wametoka Kenyatta, ile ward inakuanga ward 7. Wametoroka, umekutana naye tao wakitembea. Mi hata nilimuona siku ingine hapo, ilikuanga niliona huyu dem nini hii KFC ya Thika Road. Pale kuna kuanga KFC na Naivas. Hata sikuwa najua ni dem ya Erick Omondi because ukiona hivi mtu unastuka. Kidogo nimuulize, drip ya maji iko wapi madam, nikushikie drip, because yani ile saa alinipiga wa ya yeah. Ushaona ile kitu ile my precious kitu imeshine hadi na kuchoma macho. Unataka kulia, burning my eye. Yani sasa ile kitu yeye ilinistua na udem ni vile anakaa. Lakini mnajua mtu anakaa vibaya, si akai vibaya, anakaa kifani kwa kamera. Na tukisema tu kweli, picha ndo kitu inafaa kufanyaga msee, kama video hivi. Ukichukua picha ama video ndo inafaa kufanya msee akae poa. Si mnajua hivyo, mtu akichukua video, hata kwa video ndo maana mi hata watu wengi wamekutana na mimi wanasema, lakini hukaangi vile unakaa kwa hata maselebu ukiwaonaga watu wengi, si hata maselebu, mtu yote umezoea kumuona kwa kamera ama kwa TV. The moment utamuona hivi unajiuliza gadi, hadi unashangaa. Mimi kama nilionaga Mulamwah, Mulamwah ni mfupi. Kai, huyo msee ni mfupi. Mimi sijaona mtu mfupi kama Mulamwah. Niliona Mulamwah nikastuka. That guy is short. Nikaambia Mulamwah, nishaisema hii story. Mulamwah wewe ni mfupi. Akasema si vitu zote ni fupi. Kajua sawa. Lakini Mulamwah ulisema si vitu zote ni fupi, lakini Dufla alifanya kitu mahali. So but hiyo si point. Point yangu ni niliona huyu dem nikastuka. It's time to rest. Aka kasichana apumzike. Kula kula mama. Na labda Eric juu kitu iko tu mimi ile naweza sema tu kusema ukweli, Eric ndo amestress huyu dem. Mimi nasema tu vile naona. Najua nikiangalia huyu dem niangalie stress ya Eric. Which hawa watu ushaona zile watu wawili tu unaweza sema hawafaani. Because Eric anafanyaga kazi mzuri, content zake ni poa, tukiangalia ni funny. Eric anafikiriaga content vile watu wengine wafikiri content. So hawa watu tu waachane, ndio huyu msichana apate afya. Na Eric kama anapenda huyu msichana, amwache tu, a let go because you are mtoto wako na katoto kapende she, mashallah, alhamdulillah. So Eric achana tu kasichana kaende because wewe umeshindwa. Umeshindwa, haki umeshindwa bro. Umeshindwa. Mshaona ile mtu hadi usema, ukichukua msichana wangu umeenda kuwa dem. Baba huyu mdem anakuambia, ukichukua msichana wangu na umwangalie. Mimi nashangaa hata kama ulichukua huyu dem watu wako wanamuona wanashangaa dai. Hata mnajua Akothee anafanana vile anataka, lakini anafana hiyo mwili. Ni mdogo lakini ukimwangalia huwezi sema ako off. Unajua Akothee ukaa vile anataka, lakini ukiangalia Akothee huwezi sema ako off, unaweza sema hii ni mwili ya Akothee. Unajua hata siku hizi kitambo ungeangalia zile picha za Akothee za kitambo, anakaanga vile ametaka. Unajua vile ameamka. But one thing ni anakaa tu sawa. Ya Eric nimeona hivi. We, nikaona yule huruma hadi nimemwombea. Mtu yote anajua lini hata ukikutana naye, mimi hadi sasa natembea na matunda kwa mfuko. Natembea na matunda kwa mfuko, nikikutana naye shika kula apple, shika kula mandizi. Juu msichana anakaaje kusema tu kweli? Nyie hamjaona vile huyu dem anakaa? So point yangu ni hata kama watu watasema wana chase clout, mimi siamini. Labda Eric aende amejitetea hapo, lakini hapana. Huyu dem ilikuwanga time tu, a move. A move tu, a move, a move manze. For the sake ya health yake Na mtoto wake amove. Amove tu atafute greener pastures pale pengine, atafute food, tu mboga mboga. Ni mjaiona watu uko na kila kitu lakini uko na stress hata huwezi kula, unakonda. Mtu ako na gari, ako na nyumba, ako na kila kitu. Mdema ameolewa. Nyi mjaiona mademu ameolewa pale pa kipede, je pesa inamwagika kaa cherehani. Brrrr. Lakini kasichana amekonda, hana furaha, ndo hii. Hapana. Ndo pia hii ni poa, vitu kama hizi zikifanyika nasema ni poa because hiyo funzo kwa wengine. Mnaona kama celeb mnafikiri maisha yao ni maisha yao ni Wengine mkienda tu yani ni noma. Maceleb wengine hadi wanatoanaga kafara. Unasikia umekutana na mlionaga ile ule Nigeria kuna jamaa fulani alichinjanga demu yake, ati alikuwa gospel musician akachinja demu yake ati ndo nyota irudi. Nyi wacheni kukimbilia vitu. Nawaambianga mnafikiri mambo yangu ni ya kifedule. Mimi si mtu wa kishebedu, mkiniangalia hivi. Niliwaambia I'm a respected man. Kwa ground nikitembea hivi wanasikia. Mi ni mtu nikitembea hivi kwa ground wanaweka masikio hivi chini. Wanasema sauti ya ground, sauti ya ground, sauti ya ground. Na mimi wakisema hivyo pia mimi naweka masikio because mimi nasikia ground. Mimi nasikia ground. Sasa mimi nimeangalia hivi. Tuseme tu kweli, masculinity ya Eric inakuanga ni kama iko compromised. Masculinity yake iko compromised. Vile pia niliona tu anavaa madress tu, amekuwa mtu wa kifedule. Masculinity yake iko compromised. So si mtu wa kusimama kidete kidata. Eric si mtu wa kusimama kidete kidata. So ndo maana hata unaona ameshindwa. Nilikuwa nasikia preaching fulani ya Myles Munroe akisema aliendanga kwa church ingine South Africa. Pale akapata msee ako na church fiti na akapata wife yake. So after some days akarudi, Myles Munroe akarudi huko hiyo nchi yao sijui inaitwaje. I think ni pale huko Rihanna anatoka. So ikakaa 2 years, huyo msee akampigia simu tena akamwambia, oh Myles Munroe, wao watu wa South Africa ama uchi sana hivyo Myles Munroe. Yani I would love you to come back to my church. Myles Munroe alisema hakuenda. Myles Munroe akauliza huyu msee, akamwambia sasa kumaliza kuongea, Myles Munroe akamwambia salimia wife yako. Akamwambia no, hatuko na wife yangu tena. Myles Munroe akamwambia live check, mimi pia mimi siwezi kukaa kwa church yako. Because Myles Munroe alisema first thing ni family. Kama wewe huwezi shikilia hata bibi na bibi aende, sasa wewe unaweza ambia nini congregation nini? Myles Munroe alisema hata vitabu zake zote alisema zitolewe huko. Kwa hiyo kwa shelf kwa church zisiuzwe. Na Erick Omondi, ndoa imekushinda. Ndoa imekushinda ndugu yangu. Ndoa imekushinda. Uzuri umepatiwa kasichana kakipedeshe, kasichana katoto, kasichana mtoto wa Erick Omondi ni msupu. Najua kuna mademu wengine unakutangananga nao wanakuzalia jitu. Wewe kusema tu kweli, hey. Kuna wasichana wengine mnakutanaga nao anakuzalia jitu, bonge la jitu, jitu lulula, jitu lulule. Ushaona msichana amekuzalia ghost, lakini ni mtoi wako, unashanga utadu nini? Mtoi tena na mtoi mwingine best yangu amemcha mtoi wake anasema zile ni mzee tu. Ama mshaona wale watoi wanazaliwa ni dem. Lakini mtu akimshika hivi na uko na mtoto handsome bro. Bro, hapana ni msichana. Si unajua hizo situation ziko. Mtoto amezaliwa mrembo, ukionyesha watu na ni msichana, watu wanakuambia mtoto wako ni handsome. Ana huyu kijana wako anaitwa nani? Bro, mimi nakwambia, mimi nikionaga watu wa watu hadi mimi unyamaza kwanza. Nisikie ameongea ongea hadi aseme baby girl. Nisikie ni nyamaza nyamaza. Nisikie hadi ameita huyu mtu hii baby girl. Ndio ah ni msichana. Nikisikia baby boy, oh ni mvulana. Si rukiangi kusema ai ama si unajua pia ukishaona mtoto wa mtu umemshika umemwangalia ni offensive kuuliza mtu na ni mdema machali. Hadi huyo mtu atakwambia kwani anakaa? Unajua ni tatu unaweza uliza mtu ni mdem, ni chali ama ni Steve Simple Boy. Unajua ni tatu unauliza mtu ni dem, ni chali ama ni Steve Simple Boy. Hizo ni swali tatu important unaweza uliza mtu, lakini hizo ni swali offensive, hufai kuuliza mtu. So unamuuliza tu unanyamaza, unashika mtoto unacheza naye.
Alafu hata ukicheza na huyu mtoto umepatiwa, huwezi sema baby girl ama baby boy, unasema tu ah, mm, juu huwezi sema mama ama mm. Eh, so umeshika hivi mtoi, ile ngoma utamwimbia ni Jesus loves me, yes I know. Oh, ni Jesus loves you. Huwezi sema, huwezi imba hizi ngoma zingine ama roro, mama baba, black sheep, baba. Sasa unamwimbia unaotea. Unangoja huyu msee aseme jenda, unangoja huyu msee aseme jenda because unaweza fungua mdomo kumbe umeblanda. So Erick Omondi tu afurahi. Amezaliwa katoto ka kipede because ule mwingine si anamkataaga. Ule mwingine Rico aliruka. Kuna komedi ingine Rico anavukanga mtaro. Hiyo aliruka. Rico anasema huyu si wangu, huyu ni ngori ya kuwekelewa. Rico aliangalia hivyo mwingine, hizi yangu akatengeza. Lakini hii amekubali. Amekubali mambo ya kipedeshe. So mi nafurahi na watu hawezi kuja waseme ni cloud because tunaweza ona. Tunaweza ona kasichana kako pabaya. Hii hata watu wao wakimwangalia ni kushua wanalia huko cha kwao, wanalia. Wanalia because msichana wao anakaaje? Msichana wao anakaaje bana? Mimi siona mtu guy. Noma bin vu, noma bin valala. Hii ndio ile Valhalla. Valhalla. Hii ni Vikings. Hii ni Vikings. Valhalla. Valhalla. Noma. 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 Aya bana, udema kaifiti. So sasa atulie tu akule tu mboga mboga. Na kama wewe ni mtu unatembea town unakutanaga na ama celebrities, tembea tu na tumatunda. Kama wewe ni mwanaume, tembea na tu biscuit, vitu za sukari sukari. Ukikutana naye hata unamwambia kula hii tropical kidogo upate kanguvu sukari. Because huyo dem hajakonda normal. Hii ni stress ingine ya kifedule.